Mheshimiwa Patrobas Katambi, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Ndalichako. Mheshimiwa Jenista Mhagama ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii nami niweze kuchangia katika bajeti hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Aidha, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa wakati wote ameendelea kuonyesha mfano tangu alivyoingia katika madaraka. Katika kipindi cha miaka miwili amefanya kazi kubwa sana ambayo Watanzania wote tunaiona na tunaishuhudia katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, miongozo yake, maelekezo yake katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli sisi sote ni mashuhuda kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kutetea maendeleo katika taifa letu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Waheshimiwa mawaziri wangu, Mheshimiwa Joyce Ndalichako, lakini pia Mheshimiwa Mama Mhagama, ambao kwa maelekezo yao wamenisaidia sana katika kutekeleza majukumu yangu, pamoja na Katibu Mkuu na watumishi wote wa Ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru wewe pamoja na Naibu Spika, wenye viti wa Bunge, lakini pia wenye viti wa kamati za Bunge na waheshimiwa wabunge wote kwa kutusaidia sana katika kutekeleza majukumu yetu sisi hapa. Mheshimiwa Spika, nitaenda kugusia machache, mengi tunayachukua na tunaenda kuyafanyia kazi kadri tulivyoelekezwa na kushauriwa na waheshimiwa wabunge. Lipo swala la fedha za ukarabati wa vyuo vya watu wenye ulemavu na utangamao. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu imefanya jukumu hilo na ilitekeleza na tumeendelea kutekeleza, na mpaka sasa tunavyozungumza kwa mafanikio makubwa, Mheshimiwa Rais ametusaidia kuweza kufufua vyuo zaidi ya 7 ambavyo vilikuwa viko hoi kwa zaidi ya miaka 10 vilikuwa vifanya kazi. Kimefunguliwa tayari chuo cha Masiwani Tanga kinafanya kazi na wanafunzi wapo watu wenye ulemavu ambao tayari wamekwisha kuanza kupata mafunzo. Chuo cha Luanzari pale Tabora tayari kusha kuanza kufanya kazi, lakini pia chuo cha Sabasaba Singida, Mtapika Mtwara na chuo cha Yombo. Vyote hivi ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, katika maeneo hayo pia katika hoja ambazo nyingi za waheshimiwa wabunge zilizoelekeza kwamba tuangalie katika kutoa nafuu kwa watu wenye ulemavu, niwashukuru sana kwa michango yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili zaidi ya shilingi milioni 60 ambazo zimeendelea kuwa zinatolewa kwenye mwaka wa fedha kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata mafuta yale maalum ya ngozi. Lakini vile vile kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari tumekwisha kuandaa mwongozo maalum ambao unawataka kutoa 3% kwa watu wenye ulemavu za ajira zote ambazo zinatangazwa. Na kama mmeona, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa ajira na watu wenye ulemavu tumeendelea kuwapa kipaumbele katika kutoa ajira kwa kufuata mwongozo huo unaotutaka katika ajira zote zinazotangazwa 3% walau iwe ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, pia katika upande wa watu wenye ulemavu kwenye eneo jingine tumeweza pia kufanikiwa kupitia Mheshimiwa Rais ameweza kuchukua shirikisho la watu wenye ulemavu SHIVYAWATA, na yeye mwenyewe aliwaalika Ikulu ya Chamwino, na zaidi ya hapo akatoa ahadi ya kutoa kiwanja kwa ajili ya kujenga makao makuu ya watu wenye ulemavu hapa Dodoma, na Mheshimiwa Rais amekwisha kutekeleza, ametoa kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 37 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za watu wenye ulemavu.